Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu mabad. Kwa leo tumetembea kwenye chemchem ya maji. Chemchem tumeitafuta hii ili tuweze kuifundisha na yenyewe vile vile. Kwa hiyo chemchem ina faida gani? Na ina faida kubwa sana, lakini faida yake mmeona, nimejipaka macho, kichwani, shingoni, pote nimepaka. Kwa hiyo acha tumuombe Mheshimiwa Imamu Amuri aweze kutufasiria. Jina maarufu mnalifahamu ni Dr. Shemela. Dr. Shemela, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tusaidie faida ya maji ya chemchem.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu, mpenzi mufuatiliaji na mtazamaji. Kwa kweli Burundi tuseme alhamdulillah kwa Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu. Kwa kweli tumshukuru Mungu kwa kuwa tuna maji mazuri sana, maji masafi, maji yanayosafisha nyoyo, maji yanayotibu, yanayosafisha kabisa mwili. Ndugu yangu, labda maji haya huyajui yana faida gani. Labda unaenda kushota, unamtuma mtoto wako, mwenyewe unaenda kushota, unapikia chakula. Hivi kweli umeshawahi kukaa chini ukawaza maji haya yana faida gani? Hivi kweli Mwenyezi Mungu akuletie maji tu haya kwa kupigia tu chakula, kufua tu manguo? Ndio maana tunakwambia twende darasani ili tukwambie faida yake. Faida ya kwanza, kuna wale ambao ni watu waliosoma wana elimu, ima ni elimu ya kizungu, amesoma udakta hapati kazi. Mwingine ni hafidhul Qur'ani kabisa, unakuta mambo hayaendeki vizuri, kichwa kinauma, ana matatizo. Maji haya, chukua litre moja ya maji na litre moja ya maji ya mvua na litre ya maji ya bahari, utachanganya kwa pamoja, kisha yasomewe, yafanyiwe visomo na yafanyiwe na yule mtu ambaye ana elimu ya ruqya sheria, kisha mpatie yule mtu awe anakunwa. Katika miongoni mwa aya anaweza kuwa anazisoma pako Suratul Rahman, zile aya zinazoendana na mambo ya ilmu, kisha asome ya maji, atakuwa anatumia kwa kunwa. Yale matatizo yanayomkumba yatakuwa yamekwisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faida ya pili, vile vile maji haya, kumbuka tumewambia kwenye video kwamba lumande lunatibu, lunaweza kukuwekea nuru ya macho, basi na haya yanaweka nuru ya macho vizuri. Maji haya yanayapa nguvu mwili. Sasa unafanyaje? Utachanganya na maji mengine, utachanganya na maji mengine. Kwa hiyo haya ni maji ya Burundi, haya ni maji ya Burundi. Kumbuka maji ya Zamzamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshatuambia anatibu vipi. Maji ya Zamzamu yanatibu kivyake na maji haya ya Burundi yanatibu kivyake, kwa sababu ni vitu viwili tofauti. Basi yanayapa nguvu mwili. Vile vile maji haya yanayapa nguvu mapafu yako. Maji haya kwa wale ambao ni wanene sana, wayachukue haya maji ikiwa ni asubuhi kabisa. Wasichukue maji ya Tanganyika, hapana. Wachukue maji haya, wanatumia litre 2 wakati huo wamechemsha asubuhi, anachemsha kisha anatumia litre 2 kwa mpigo, na zitumie kwa saa moja tu, basi atapungua. Maji haya yanakata nyama nyama manyama, yanapunguza mwili, basi utarudia na ile hali yako uliyokuwa nayo. Basi unataka kurudia nafasi yako, labda ulikuwa mwembamba, unataka kurudia na wembamba wako, basi maji haya yatakusaidia. Hiyo ni faida ya tatu. Faida ya nne, na ndio tutaifanya kuwa ndio faida ya mwisho hii, kwa yule ambaye kichwa kinauma sana, achukue maji haya litre 1 achemshe akunwe, na litre nyingine ataoga. Muda huyo aende kulala, dakika 5 tu atakuwa amesinzia. Kama kichwa kinauma kila siku, basi ndio tiba yake. Ndugu yangu, maji haya yana faida nyingi, ila kumbuka unayachanganya na maji mengine. Kwa hiyo kama kuna lile ambalo unataka kuuliza, mawasiliano zaidi, kuna namba hapa inapita kwenye screen, utaweza kutupigia simu ili tukuelekeze unafanyaje. Usisahau kushare, kusubscribe na kucomment ili uwe unapata video ya kwanza kwanza, yani uwe wa kwanza kukupata video. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.